Hayo yamebainishwa na baadhi ya wazazi katika mahafali iliyofanyika chuoni hapo, ikiwa ni utaratibu wa kawaida kufanyika kila mwaka, na hapa wanaeleza kuhusiana na kadhia hiyo.
Changamoto ya wazazi kwenye swala la ada katika madrasati Munawar ni ngumu na ni nzito, kwa sababu tunajitahidi wazazi wajumbe kuwaita wazazi wa wanafunzi kuja kulipa ada, lakini bado ni ngumu. Na pia wanaume ni wazito kulipa ada, wanawake ndo tunalibeba hilo jukumu. Kama wazazi wa madrasa pia ndo tumekuwa madrasa, hata kama katika vikao wanawake tunakuwa wengi, lakini wanaume utakuta wawili au watatu.
Wazazi wanakuwa wazito sana katika kushirikiana kwenye swala la ada, lakini ukiangalia utofauti kati ya shule za serikali ambazo hizi za kidunia na ahera ni tofauti kabisa, kwa sababu inakuwa ni rahisi wao kutoa ada kule haraka, lakini kwa upande huu katika elimu ya dini inakuwa ni ngumu sana.
Licha ya madrasa hiyo kuwa na wanafunzi zaidi ya 120 wanasomea katika chumba kimoja cha darasa ambacho nacho hakina vya kukalia, huku wakifundishwa na mwalimu mmoja pekee.
Changamoto kubwa katika madrasa yetu ni eneo dogo la kufundishia wanafunzi. Eneo chumba tulichonacho ni kimoja kutokana na idadi ya wanafunzi inayoendelea kuongezeka siku baada ya siku.
Wanafunzi wanashindwa kusoma kwa wakati na wanashindwa kupata elimu iliyo bora zaidi.
Eneo tunalosomea ni dogo ambalo haliwezi kutuchosha, wanafunzi ni wengi zaidi.
Mgeni rasmi katika mahafali hiyo Bi Fatma Msindi, mjumbe wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislam Tanzania JUWAKITA, akijibu baadhi ya changamoto hizo amesema,
Kwa kusema kweli, watoto 120 kufundishwa na mwalimu mmoja sio sawa, kwa sababu anatakiwa awe na mwalimu wa masomo mbalimbali. Lakini niwaambie tu kwamba taasisi ya JUWAKITA idara ya dini inafanya sensa ya mahitaji ya madrasa zote Dar es Salaam.
Kutokana na hali hiyo, wamejitokeza mbele ya waumini wa dini ya Kiislamu, wadau na wahisani kuomba kushikwa mkono kwa yeyote atakayeguswa na kadhia hiyo.
Kama kuna wahisani, kuna wafadhili, kuna watu Waislamu wenzetu ambao wanaweza kujitolea na kutuunga mkono juu ya changamoto zetu hizi, basi tuko tayari kupitia namba yetu ya simu 0712298071. Kwenye namba hiyo jina litatoka Haji Hatibu Hamisi au Haji Hamisi.
Kama inawezekana kuongezea sehemu ya kukaa kwa ajili ya kusomea, tungependa iongezewe.
Tunaomba msaada kati kwa watu wote, yani wanaojua madrasa yetu Munawar.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.